Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kaunti ya Turkana ni ya hivi karibuni kutajwa kuwa eneo hatari la maambukizi ya malaria. Ripoti za hivi karibuni zikionyesha mabadiliko ya mifumo ya malaria katika kaunti hiyo ya Turkana na kaunti jirani. Wakati huo huo, Wizara ya Afya imethibitisha visa 153 vya kipindupindu katika kaunti mbalimbali zikiwemo Kisumu, Migori na Nairobi, ikisisitiza hitaji la hatua za pamoja kushughulikia changamoto hizi za afya ya umma. Vera Mora ana maelezo zaidi.
Kulingana na mpango wa kitaifa wa kudhibiti malaria, kaunti ya Turkana imeainishwa kama eneo lenye maambukizi ya malaria. Turkana inaungana na kaunti zingine zenye mzigo mkubwa wa malaria kama Busia, Kakamega, Kisumu na Siaya. Mabadiliko haya yanahusishwa na kuongezeka kwa msimu wa mvua na ripoti zinaonyesha ongezeko la zaidi ya asilimia 65. Hii ni licha ya serikali kuanzisha mradi wa kupambana na malaria SMC mwaka wa 2024 katika kaunti ndogo ya Turkana ya Kati. Mradi huu ulilenga watoto zaidi ya 38,000 walio chini ya miaka 5 ili kuzuia malaria au maambukizi.
And the recent pull out of the US aid funding is equally a disruption. However, we need to highlight that there are urgent needs that need to be dealt with. One being the increased investment at both national and county levels. It is important to note that domestic resource mobilization, stepping up to allocation for malaria control, will safeguard the gains made so far and will accelerate momentum towards malaria elimination.
Wakati huo huo, Kenya inakabiliana na mlipuko wa kipindupindu huku visa 153 vikiripotiwa kufikia Aprili mwaka 2025. Kulingana na ripoti ya hivi karibuni ya Wizara ya Afya, Nairobi imeripoti visa 44, kaunti ya Kisumu ikiwa imeathirika zaidi na visa 56, ikifuatiwa na Migori yenye visa 53. Wizara ya Afya imesema imeimarisha hatua za kukabiliana na kipindupindu, ikisisitiza uhamasishaji wa umma kuhusu matumizi ya maji safi, usafi kwa jumla na utunzaji salama wa chakula. Licha ya changamoto hizi, Kenya imepiga hatua kubwa katika juhudi zake za kudhibiti malaria, ikiripoti kupungua kwa maambukizi ya malaria kutoka visa 112 kwa kila kundi la watu 1000 mwaka 2016 hadi visa 84 kwa kila kundi la watu 1000 mwaka wa 2023. Hata hivyo, wataalamu wameonya kwamba mwelekeo huu unaweza kubadilika kutokana na ukosefu wa ufadhili kufuatia maelekezo ya sera za Marekani. Vera Moraa, KTN.